Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake na fadhila zake na huruma zake kwetu sisi kwa kutushushia kitabu chake kitukufu ambacho ni Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake katika umma huu ni kutupa mambo madogo lakini yenye fadhila kubwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa tupo ndani ya somo la tajwid, tajwid ambayo ni kuisoma Qur'ani katika hali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaitaka, tukapendelea kuyajua yale ambayo yanahusiana na hiyo Qur'ani ili tuweze kuifahamu vizuri Qur'ani yetu, ili tuweze kuisoma katika hali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayoiridhia. Qur'an ni kitabu cha Allah. Qur'an ni kitabu cha Allah ambacho amekituma kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hatuna budi kumshukuru Allah kwa neema hiyo, na sala na salamu zimfikie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambaye aliyekuja kutufundisha yale ambayo yenye kutupa faida katika huu ulimwengu na kutupa faida mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa leo ni siku ya kwanza tukijifunza somo hili la tajwidi, tukapendelea pia kuijua kwanza Qur'ani kwa maelezo yake kiufupi, Qur'an ni nini, ili tuweze kuijua Qur'ani, na hata tukisoma hiyo tajwidi tumejua Qur'ani ni kitu gani katika maisha yetu. Anasema, ma huwa al-Qur'anul Karim, ni nini Qur'ani tukufu? Tukisema Qur'ani tunahitaji Qur'ani, nini maana yake? Tunakusudia nini? Au maana yake katika hali hiyo tunayotakiwa tuijue ni kitu gani Qur'ani? Anasema al-Qur'anu fi lugha, ama Qur'ani kilugha ni masdar ya qaraa yaqra'u qira'atan wa qur'ana. Anasema Qur'ani kilugha ni masdar. Masdar tunasema ni chimbuko, ni asili ya neno la qaraa, amesoma, yaqra'u anasoma, qira'atan kisomo, qur'anan kusoma. Hiyo ndo Qur'ani. Tukisema katika lugha ya Kiarabu tunakusudia kuwa ni amesoma, ni chimbuko la neno amesoma, anasoma, kisomo, kusoma. Hiyo ndo Qur'ani. Kwa hiyo tukieleza katika lugha ya Kiarabu, kwa Waarabu wanavyojua Qur'ani ni maana hiyo. Ama al-Qur'an fi al-istilah, ama tukikusudia Qur'ani kisheria, huwa kalamullah, tunakusudia kuwa hayo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani huwa kalamullah, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, almunazzal, yaliyoteremshwa, biwasitati Jibril, yaliyopitia kwa Jibril alayhi salatu wassalam, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, nazala bihi ruhul amin. Hiyo Qur'ani ameiteremsha, aliyetumwa kuiteremsha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Jibril ambaye ni mwaminifu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ala nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kuiteremsha ni Jibril kufika kwa mtume wetu Muhammadin, rehma za Allah na amani ziwe juu yake. Almaqruu fi salah, hiyo Qur'an ni yenye kusomwa katika swala. Hiyo Qur'ani ambayo iliyoteremshwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia Jibril kumfikishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yenye kusomwa katika sala na ni ibada kisomo chake. Almanqulu ilaina bitawatir, Ambayo imeteremshwa kwetu katika hali ya kufuatana kwa mujibu wa matukio na kwa mujibu wa yale mambo ambayo yanayotokea kwa wao, basi Allah subhanahu wa ta'ala anawashushia kitu ambacho kitakachowafahamisha hiki kitu kimefanyika hivi, basi kinatakiwa kiendelee katika hali hii au kiachwe kwa mujibu wa jambo hili. Almaktubu fil mushaf, hiyo Qur'ani ni yenye kuandikwa katika misahafu. Almabduu bilfatiha, ni yenye kuanza kwa suratul Fatiha. Almukhtatam binnas, na iliishia na suratul Nas. Hiyo ndo Qur'ani tukufu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliiteremsha kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na ni maana yake kiufupi kwa maana ya Qur'ani tukufu. Wa ila huna antahi, wassalamu alaikum wal afwa minkum